Angalia kwenye kioo pale kwenye kamera.
Kwa majina yangu naitwa Scholastica MGM Scholastica Sebastian Seti.
Ndio.
Angalia vitu hivyo.
Mafunzo haya ya Jeshi la Akiba yamenipa weledi mkubwa wa kuelewa jinsi ya kuweza kulinda nchi yangu na wananchi na mali zao. Pili, yamenijengea ujasiri, ukakamavu, utimamu wa mwili, na pili nitaweza kuwaongoza vizuri raia katika eneo langu husika na popote nitapokuwepo. Nitafuata utaratibu wote wa mambo ya sheria ya ulinzi na usalama barabarani. Mafunzo haya yameweza kutufunza, kwa mimi yameweza kunifunza mambo mengi ya kuhusu usalama barabarani na kuhusu jeshi.
Tunaelekea uchaguzi mkuu, miongoni mwa watu ambao huwa wanahusishwa pia katika kuimarisha ulinzi na usalama miongoni mwa jeshi la akiba. Nini ahadi yenu sasa kwenda kuhakikisha usalama unaimarika, kila kitu kinaenda sawa kama ambavyo itakuwa imetakikana?
Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, tunapenda kuahidi wananchi kwamba tutawatimizia uangalizi mkubwa wa usalama wa raia. Watachagua kiongozi wao kwa amani na utulivu, maana tutaimarisha ulinzi kila pande.
Unahisi sasa haya mafunzo mlioyapata ni yanatosha kwa kila kitu katika kwenda kuimarisha ulinzi?
Ndiyo, mafunzo haya tuliyoyapata yanatosha kila kitu, maana tumeshakuwa askari timamu, tuna weledi mkubwa wa jinsi ya kukabiliana na kila hali, kila changamoto itakayojitokeza.
Wito kwa vijana mtaani ambao pengine waliwabeza awali hapo mlipokuwa mnaanza mafunzo, leo hii mnahitimu sasa mkiwa timamu.
Wito kwa vijana wenzangu ambao wanapenda kubeza jeshi la akiba, na waomba wasio wanabeza jeshi la akiba, na wenyewe pia wajitokeze mafunzo watakaposikia sehemu yoyote ile, waende wakajifunze, maana haya mafunzo ni mazuri.
Miezi 4 na wiki moja kama nitakuwa sijakosea. Nini sasa ahadi yenu kwenda kuimarisha ulinzi na usalama ama kwenda kuyawishi haya mafunzo katika huko mnakoenda, mnaambiwa kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Miongoni mwa watu ambao wanahusishwa kuimarisha ulinzi na usalama ni nyinyi. Nini ahadi yenu na nini ambacho
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa MG Boniface Fideli Sawaka. Tumepata mafunzo haya kwa miezi 4 na wiki moja. Pia mafunzo haya yametujengea utimamu wa mwili. Tumekuwa watu wenye nidhamu, utiifu na kutii sheria na kanuni zilizowekwa na nchi yetu. Pili, sisi kama askari tulio hapa leo tunaahidi kuwa jamii itakuwa salama na tutatekeleza wajibu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi, uchaguzi utakuwa salama kabisa.
na ni wajibu gani ambao mtautekeleza katika
Kuimarisha usalama.
Wajibu ambao tutatekeleza katika kuimarisha ni kuimarisha usalama sehemu zote na kwa raia wote wa eneo husika.
kwenye uchaguzi hapo mtahakikisha amani, sio?
Tuhakikishe amani, utulivu na ushirikiano na wananchi.
Mkufunzi kwa jina naitwa Selemani Ngasa,
Kufie sasa,
Picha zinatoka hapa.
ni mkufunzi wa jeshi la akiba hapa katika kijiji cha Mwanzugi. Weledi yetu kwa vijana hawa tumewafunza ukakamavu, jinsi ya kupambana na adui na uzalendo wa nchi yao. Kwa hiyo jinsi gani tumewapatia mafunzo haya kwa ajili ya ukakamavu na kuitumikia nchi yao kikamilifu zaidi.
ni kipi ambacho mnakiona sasa kwa vijana, nguvu ya vijana ama nguvu ya jeshi la akiba haswa kuelekea kuimarisha ulinzi kuelekea uchaguzi mkuu?
Nguvu ya vijana kwa hawa waliohitimu mafunzo yao ni jinsi gani watakavyoshirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa ajili kuhakikisha ulinzi na usalama sehemu husika panakuwa patulivu na usalama unaimarika zaidi.
Nini sasa wito wako kwa vijana katika kujitokeza kushiriki mafunzo kama haya?
Mimi nashauri vijana wengine waliokwepa mafunzo haya sasa leo, siku ya leo rasmi, wengi wameendelea kuyatamani na watayatamani zaidi. Ninaomba tu wajitokeze pindi wanaposikia mafunzo yamejitokeza sehemu yoyote, wajitokeze kwenda kushiriki mafunzo haya.
Mafunzo haya yana mchango gani katika kuimarisha ulinzi wa taifa kwa ujumla?
Mafunzo haya yana mchango mkubwa sana kwa jamii, haswa sekta za serikali na sekta binafsi.
Wito wako sasa kwa vijana pengine, swala hili limekuwa si tu mafunzo ya kuimarisha ulinzi, lakini imekuwa ni kama ajira, wanaajiriwa kwenye taasisi mbalimbali katika kuimarisha ulinzi na mambo mengine kadha wa kadha. Hivyo basi mimi ningependa waase sasa vijana wasichukulie tu ulinzi labda ni nini, lakini pia ni kama sehemu ya nini ya ajira. Yes, hapo hapo.
Sawa sawa, yani katika vijana hawa wanaohitimu mafunzo yao, wengi tunawaasa wasichukulie katika swala la ulinzi ni sehemu tu ya kwenda kulinda, lakini katika shughuli hii walipohitimu mafunzo yao wachukulie sehemu ya ulinzi ni sehemu ya ajira. Pindi wanapoajiriwa kwenye makampuni na taasisi mbalimbali, wachukulie kuwa na wenyewe wameenda kupata ajira ya kujikimu katika maisha yao. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wasibeze swala la ulinzi. Swala la ulinzi ni sehemu ya ulinzi wa taifa letu. Sehemu yoyote wanapokuwa wameitwa kwenda kuajiriwa wasibeze, bali wajitokeze kwenda kupata ajira kama za ajira za watu wengine.
Majina tukumbushe.
Majina yangu naitwa Selemani Ngasa Chuma.
Ngasa Chuma. Ni nani kwenye hii na
Ni mkufunzi wa jeshi la akiba Wilaya.
wilaya?